Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya usiku kabla ya kwenda kulala inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutafanya maombi mafupi, lakini baada ya kuwa tumelisikia neno kwa ufupi kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 31. Na maandiko yanasema hivi: lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Sasa tunaona hapa kuna mambo matatu tujifunze. La kwanza, Bwana ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu sana, ambaye atakayetufanya tuwe imara, tuwe imara. Kwa hiyo tunajua vita ipo, na tunaona katika ulimwengu wa giza ipo vita muda wote, adui anapigana na sisi. Yaani hatulii, lakini ashukuriwe Mungu anayetufanya kuwa imara. Ndio maana akasema lakini Bwana ni mwaminifu anayetufanya kuwa imara, anayewafanya kuwa imara. Kwa hiyo wakati wote tunatakiwa kuwa imara kwa ajili ya vita inayoendelea wakati wote. Sasa la pili anasema hivi, anatulinda na yule mwovu. Sasa hili jambo la pili, Mungu anatulinda na yule mwovu. Kumbe hata tunapokuwa imara bado tunalindwa na yule mwovu, kwamba mwovu asitusogelee. Tunakuwa imara lakini Bwana anatupigania. Tunakuwa imara lakini anazuia uovu usije ukatuangamiza. Kwa bado Bwana anatupigania. Lakini jambo la tatu ni kuangalia wakati huu wa usiku unapoenda kulala. Ni wakati gani? Ni wakati ambao giza linatawala. Lakini katika ulimwengu wa roho tunatakiwa sisi wa nuruni tutawale mchana na usiku. Kwa hiyo yule mwovu saizi anaoperate, atakuletea ndoto mbaya utakapolala. Ukizikubali huko kwenye ndoto tayari ukiamka zinaanza kukufuatilia. Atakuletea hali ya hofu. Ukikubali hiyo hofu, anaingia anaanza kukutesa. Analeta hali ya hasira. Ukikubali hiyo hasira, uwepo wa Bwana unaondoka. Analeta visasi. Ukikubali tu kuleta visasi, Mungu anakuwa mbali na wewe. Kwa hiyo adui analeta kila anachojaribu kukileta. Lazima uelewe ya kwamba haya mambo mawili ya mwanzo yanakusaidia kupigana na hili jambo la tatu, ambaye ndio yule mwovu. Kwa hiyo Bwana ataendelea kuwa mwaminifu anayetufanya kuwa imara. Tunamsihi Roho wa Bwana atufanye kuwa imara usiku wa leo, lakini ndani yetu akatulinde na yule mwovu. Nataka hayo ndio yawe maombi ya sasa kwa namna ambayo tunaenda kulala. Kabla hujaenda kulala, natamani uyasikie haya maombi na tuombe kwa pamoja. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia kwa wakati ulioamriwa usiku wa leo. Tunapoenda kulala wakati huu, e Bwana, na mtoto wako huyu anapojiandaa kwenda kulala, Roho wa Bwana, ninaomba neema yako ikadhihirike, ukamfanye kuwa imara katika wewe, sawa sawa neno lako ya kwamba iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zako. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ukamfanye mtoto wako huyu kuwa imara, kuwa hodari katika uweza wa nguvu zako. Roho Bwana, ukaachilie mafuta ya uhodari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, ninaomba ukamlinde mtoto wako huyu na yule mwovu ambaye angejaribu kutaka kupigana naye na kushindana naye. Maandiko yanasema watashindana lakini hawatashinda. Roho Bwana, ninaomba neema yako ikaachilie ushindi ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana na ninakutakia usiku mwema. Na ungeweza kutamani kuikamilisha ibada hii kwa sadaka, ili haya yaliyonenewa yakawe ni ya nguvu, yakapate uhai ndani ya maisha yako, ya hiyo sadaka ikapiga kelele. Ukiwa ndani yako nasukumwa kufanya hivyo, basi utaachilia sadaka kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa, ama unaweza ukaachilia kwenye namba ya mawasiliano ambayo ni 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na usiku mwema. Amen.